Hizi ni dalili tano zinazoashiria ujumbe wa kimaumbile na kimaisha. Unapoona msafara wa sisimizi, bimaana mdudu chungu, wakitembea kwa mstari mnyoofu kama hivi unavyoona katika hii video, ni dalili ambazo kwa mujibu wa hekima ya asili humfundisha mwanadamu kuhusu riziki, ugeni, baraka na mwelekeo wa maisha yake. Dalili ya kwanza, ukiona sisimizi wakipita kwa mstari mnyoofu, wakitembea kwa kufuatana kama inavyoonyesha hii video, ni dalili ya kufunguka kwa riziki na baraka katika maisha yako. Dalili ya pili, ukiona msafara wa sisimizi ukiingia au kupita karibu na nyumba, huashiria ujio wa ugeni au wageni nyumbani hapo. Dalili ya tatu, ukiona sisimizi wengi wakitembea kwa utulivu bila kutawanyika, hiyo ni ishara ya habari njema au mafanikio yanayokuja. Dalili ya nne, ukiona sisimizi wakibeba chakula au mizigo huku wakitembea kwa kufatana kama hivi, basi fahamu hiyo ni dalili ya akiba, faida au mali kuongezeka katika maisha yako. Dalili ya tano, ukiona sisimizi wakipita bila kukudhuru au kukuuma katika nyumba yako kama mbugani, huashiria amani, utulivu na baraka katika familia. Hivyo kama kuna migogoro katika nyumba hiyo, huashiria amani inakuja hivi punde. Hizi ni dalili tano ambazo zinaashiria pindi unapowaona wadudu hawa ambao ni sisimizi. Tafadhali usijaribu kuwaua au kuwatawanya kwa sababu wanakuwa wana ujumbe mzito kwa wewe ambaye uliwaona wadudu hawa. Usisahau kulike, kukomenti pamoja na kushare video hii. Ni wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.